Rais William Ruto ameibua hisia kinzani kuhusiana na maamuzi ya mahakama yanayotolewa yakizuia baadhi ya miradi na manifesto ya serikali, akihakikishia nchi kuwa serikali yake itaendelea kuheshimu utawala wa sheria na uhuru wa mahakama. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwaapisha majaji 15 wapya wa mahakama ya rufaa katika ikulu ya Nairobi, kama anavyoripoti Rajab Juma.
Baada ya idara ya mahakama kusitisha baadhi ya maamuzi ya serikali kutekeleza miradi yake iliyoahidi Wakenya katika manifesto, Rais William Ruto sasa amesema atahitaji majibu kutoka kwa mahakama kujua misingi ya maamuzi hayo.
I will want to understand when the people of Kenya vote for a manifesto, and a manifesto is endorsed as a policy document by millions of Kenyans, where does that manifesto stand when the implementation of that manifesto is challenged?
Rais amesisitiza kuwa upatikanaji wa haki kwa wananchi wote ni nguzo muhimu katika ajenda ya serikali yake, akiongeza kuwa mhimili imara wa mahakama ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi, utulivu wa kijamii na kuimarisha imani ya wananchi kwa taasisi za serikali, huku akibainisha kuwa serikali yake itaendelea kuheshimu maamuzi ya mahakama hata pale yatakapokuwa magumu au yasiyofurahisha.
I reaffirm without qualification that this administration respects and will continue to protect the independence of the judiciary. Courts are constitutionally mandated to interpret and apply the law, to uphold the supremacy of the Constitution, and to protect the rights and freedoms of every Kenyan.
Ruto pia amesisitiza kuwa ongezeko la idadi ya majaji litaboresha uwezo wa mahakama ya rufaa kushughulikia idadi ya kesi zinazoongezeka kila uchao, taifa likielekea katika vipindi muhimu vya kisiasa na kiuchumi.
With the expanded capacity, improved resourcing, and strengthened welfare, Kenyans rightly expect faster case resolution, consistent and coherent jurisprudence, and decisions that reflect both constitutional fidelity and a genuine appreciation of the lived realities of our people.
Kuapishwa kwa majaji 15 kunakuja baada ya majaji hao kuteuliwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC baada ya kufanyiwa mahojiano yaliyoanza tarehe 12 Januari hadi tarehe 21, huku majaji 35 wakishiriki zoezi hilo. Uteuzi huo umeongeza idadi ya majaji wa mahakama ya rufaa kutoka majaji 27 hadi kufikia 42. Kulingana na ripoti ya mwaka wa fedha ya hali ya idara ya mahakama na utawala wa haki nchini, jumla ya kesi milioni 6,047,686 zilizoripotiwa zilitatuliwa kutoka kesi milioni 6,021,425 zilizofunguliwa, ikiashiria asilimia 5 zaidi ikilinganishwa na ripoti ya mwaka wa fedha wa mwaka 2024. Rajab Juma, Runinga ya KU.